Yes, it's a beautiful day. I hope uko good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa very well. Kama uko Dodoma, uko Shinyanga, uko South Africa, uko Malawi, uko Mozambiki, uko Kenya, Uganda, basi tambua kwamba BONA uko kote inafika, na cha muhimu ni kutufollow na kusubscribe page yetu ya YouTube ili mradi kuwa wa kwanza kufahamu nini ambacho kinachoendelea katika hii dunia. Sasa tunafahamu kwamba juzi kati hapa Juma Lokole, mbea wa taifa, aliweza kutoa taarifa kwamba ndoa ya Shilole pamoja na Romy inapumulia gesi, yani kuna mtafaruku mkubwa ambao unaendelea baina yao wawili. Sasa leo kupitia page yake ya Instagram, Romy ameandika ujumbe mzito kidogo, ujumbe ambao umewashtua baadhi ya watu, nini ambacho kinachoendelea, nini ambacho kimetokea na vitu kama hizo. Romy aliandika hivi, kwanza aliposti picha ambayo yeye yuko na mke wake, kwa sababu hatujajua kabisa sasa ameshatoa taraka au ni aje. Tulitaka tumuulize hayo na tutamuuliza kwa sababu tutampigia simu hapa. Romy baada ya kuiposti hiyo picha akiwa na Shilole aliandika hivi: habari ndugu zangu, kama ambavyo mmeona kwenye mitandao na hivyo ndiyo hali halisi, basi mimi na aliyekuwa mwenzangu Zuena Mohamed Shilole kwenye mabano, naona tumefikia mwisho na si vibaya nikakubali matokeo na kumpisha kijana mwenzangu aendeleze gurudumu hili na maisha yaendelee. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa vile tulivyoishi siku zote za mapenzi yetu. Wabillahi taufik, akaandika mstaafu 3D. Sasa baada ya kupost hiyo picha na kuandika hiyo caption ambayo nilikusomea hapo, niliona baadhi ya watu walishuka na kutoa comment zao kutokana na hiki ambacho kimetokea. Huyo kwanza aliandika, habari mbaya kusikia isiwe kweli, labda dada Shishi aachie hiyo nyimbo. Huyu mwingine alisema nimelia sana. Na Juma, huyo Juma Lokole akasema nimelia sana. Mashallah naye pia nilimuona akasema mbona ghafla jamani, nimelia kwa uchungu. Huyu mwingine akasema bora. Kuna mwingine hapa anaitwa Niki Mastori akasema kila mmoja anapita kwa muda wake. Huyu mwingine akasema tafadhali tafadhali wakubwa, tupo, hatukubali muachane, naja kuwapatanisha. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya watu ambao walitoa komenti zao, kina Richi Mitindo, kina Juma Lokole, kina Masha Love, kina Bongo Trendy, kina Niki Mastori nao pia walitoa komenti zao. Kwa hiyo kila mtu aliweza kutoa komenti yake. Sasa mimi nikataka kumpigia muhusika mwenyewe ambaye ni Romy 3D, ambaye yeye ndiye mume ambaye ameweza kutuandikia huu ujumbe. Je, ametoa talaka ama nini ambacho kinachoendelea? Na taraka kama ametoa ni taraka ngapi? Taraka tatu ama taraka moja? Sasa Romy huyo hapa kwenye line anatufungukia. Ni aje brother Romy 3D?
Oi,
Niambie kaka.
poa.
Habari yako bwana?
Fresh niambie.
Fresh. Unaongea na Vida hapa, mdogo wako kutoka Bonatv. Hello Romy? Hello brother? Shemeji? Kaka? Bana, Romy ametukimbia kwenye line baada ya kusikia kwamba mimi ni Vida na ninatokea BONA, akaona isiwe tabu. Najua Vida unachokitaka, acha niipumzike kwanza. Kwa hiyo hayo bwana ndo yanaendelea. Kwa hiyo kuna wengine wanasema kwamba labda Shishi Baby anatafuta tu attention ya kuachia ngoma, lakini attention gani hii eh? Mimi bado niko njia panda na mimi sijaelewa. Je, ni watu wanatengeneza kiki ya kuachia ngoma au ni kweli penzi hili limeweza kuvunjika kama mwenyewe mume alivyothibitisha? Wewe msikizi wangu ambaye unasikiliza, una comment gani? Hebu niwekee comment yako hapo, alafu mimi nitapita nayo. I'm got the name, niite Mswahili, kuniita Vida Mswazi, inakuwa via design.